Wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu Allahu maulana jalla wa ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah wa mathaluhum fi al-Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, mnajua hapa duniani sikuwepo kwa takriban miaka 9, ingawaje akhera nilikuwa sijafika. Kwa hivyo kwa mapungufu yoyote mtakayoyaona mtanichukulia na kuniwia radhi. Nimepewa mada nizungumze nanyi kama ilivyotambulishwa hapa, lakini kwa tabia yangu huwa ni mkusanyaji wa vitu vingi na nikaongea taratibu, kupenda kile ninachoongea kiwe kimefahamika. Kwa hiyo tujitahidi kuwa pamoja. Napenda hichi ambacho nitakiwa kuwasilisha hivi sasa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kifahamike na kiende kwenye lile lengo ambalo limekusudiwa. Tuko katika mwezi ambao kwa mujibu wa tarikh tunaambiwa ndio alizaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na tunakumbusha baadhi ya mambo yake muhimu katika history ya kuwepo kwake hapa duniani mpaka baada ya kuondoka kwake. Kwa kuanzia, si vibaya tukapitia aya ya pili ya Suratu Taghabun. Aya hiyo inasema, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Tafsiri yake, yeye Allah kwenye aya ya kwanza ndo kajinadi, aya ya pili ndo ikatoa Ufafanuzi: yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Binadamu ni viumbe kama viumbe wengine. Kuwepo kwenu hapa hamjaja wenyewe, mmeletwa na yeye anayedai mumwabudie peke yake bila ya kumshirikisha, ndo aliyekuumbeni. Lakini baada ya kuumbwa mkakamilishiwa umbo, mkajazwa neema mlizojazwa, mkapewa na vipaji mlivyopewa, mumekuwa mko makundi mawili tofauti. Faminkum kafirun, kati yenu binadamu wako wanaomkana muumba wao, wanakatisha muamala naye, hawamtambui, wanamchukia. Kati yenu faminkum, kati yenu kafirun, hupatikana wanaokataa, wanaokana. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wanapatikana wanaoamini. Maana kukubali na kukataa, kuamini na kukufuru. Kwa hiyo binadamu kwa mujibu wa wingi wetu tuliokuwa nao tumegawanyika makundi mawili. Kuna kundi la waumini, Allah atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa hao, na kuna kundi la makafiri, watu ambao hawakubaliani na muongozo wa Muumba. Aya imemalizia kwa kusema wallahu bima ta'maluna basir. Allah huyo aliyekuumbeni akakuwekeni hapa duniani, akakupeni uhuru na mna khiari kwa ajili ya kukufanyieni mtihani. Sasa uhuru na khiari yenu vyovyote mtakavyoamua kuutumia, yeye Allah yupo kwa sasa hivi ni mwangalizi, anaangalia mnachofanya na anaona mnachofanya. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah kwa mujibu wa mnavyofanya, yeye ni mwenye kuona. Ameshaseti kila kitu kiko sawa, na akakupeni uhuru na khiari, akakwambieni hapa mpo kwa ajili ya majaribio au kwa ajili ya mtihani, na akaiandaa Allah siku ya kuja kukupeni matokeo ya mtihani wenu wa hapa. Kwa hiyo ukiamua kuishi kama kafir, haitumiki nguvu ya Muumba kukuforce, kukulazimisha, lazima ukae kwenye imani. Hatumii nguvu hiyo kwa sasa. Na utakapoamua kwenda kwenye imani, hatokutoa, hatokuchukia na kukuwekea visaidizi ya kukusapoti kwenye imani yako. Lakini kwa sababu tupo kwenye mtihani, mtihani una machungu yake, na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, tanabahini, zindukeni, fahamuni, bidhaa ya Allah anayoinadi kwenu ni ghali. Allah anatunadia kwamba atakayeamini na kufanya vyema kamwahidi janna, lakini janna ni ghali. Watu hawaendi janna kwa uteuzi. Kuna sababu zinatakiwa zitoke kwetu sisi. Sababu hizo ndizo zilizowekwa ndani ya mtihani tunaofanya. Shuti ufaulu mtihani wako ndo unaweza ukapata ufaulu wa kwenda janna. Ukifeli mtihani wako wa hapa, umefeli wewe kupata certificate au ticket ya kwenda janna. Alafu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye sura ya 41 aya ya 33. Hiyo ni suratu Fussilat aya ya 33. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hiyo, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Hapa katika uso wa ardhi kuna mtu gani aliyetamka kauli bora, kauli nzuri zaidi kumshinda mtu ambaye anasema kwa maneno yake na anachokisema kwa maneno yake kinathibiti kwenye matendo yake kwamba yeye pamoja na kujiita yeye mwenyewe kukaa kwenye msimamo wa kumwabudu Mola wake, lakini anawasaidia na wenziwe, anawalingania wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi ya dawa, kuwafahamisha wenzake wajibu na majukumu yao kwa mujibu wa kipindi hichi tunachoishi hapa duniani, akawaambia wenzake tunapaswa tuende huku, ndipo tutakapofanikiwa. Hatutakiwi kupita huku kwa sababu huku tutaharibikiwa. Waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi, mimman daa ila Allah, kumshinda mtu anayewaita wenzake kumfuata Allah, yule ambaye khalaqakum, kakuumbeni. Kwa hiyo mtu anayejitambua akawahamasisha akawashawishi na wenzake wajitambue, akawaelekeza kwa Allah, huyu ndo mtu mwenye maneno mazuri hapa duniani kuliko mwingine yoyote. Lakini sio kuwalingania watu tu akawaelekeza kwa Allah, yeye mwenyewe haelekei. Hapana, yeye kasimama juu ya njia ya sawasawa, anawaita na wenzake waje kwenye hii njia, waelekee pamoja kwenye lengo. Daa ila Allah, anawalingania watu waelekee kwa Allah. Pamoja na kulingania, waamila salihan, mwenyewe akawa ni mtendaji wa mambo mema. Waqala, na akasema kwa maneno na vitendo, innani minal muslimin, mimi ni katika waliojisalimisha, waliosarenda, kukubali mpango wa Mola Muumba. Kwa hiyo yeye kakaa hapo anafanya na juhudi iliyo ndani ya uwezo wake kuwaita na wenzake wakae hapa waelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambiwa na Mola wake, maneno tunayakariri mara kwa mara, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Mtume, uambie watu hii ndiyo njia yangu, njia yangu ninayopita, sera yangu ya maisha ya hapa duniani, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Hii ndiyo njia yangu, the way of life, the way he lived. Ad'u ila Allah, jukumu langu kuu la msingi ninawalingania watu niwaelekeze kwa Allah. Yeye ndo kaelekea huko, anaenda huko na anawaita wengine waelekee huko. Ala basiratin, katika kazi yangu hii ya dawa ninaongea kwa hoja na dalili, situmii nguvu wala siwafosi watu, siwapeleki kibubusa. Nina hoja na dalili ninazozitumia kucheza na akili za watu, niwafahamishe lililo la wajibu kwao, lenye maslahi nao kwa hapa na wanakokwenda. Mimi ninafanya hivyo, wamanitabani, na watakao nifuata mimi wanapaswa wafanye hivyo. Kwa hiyo sisi kama ni wafuasi wa huyo mtume, jukumu letu la awali linapaswa liwe hilo, tukae kwenye njia iliyonyooka, tu practice kile ambacho tumeamini, halafu tuwe ni wenye kuwahamasisha na wenzetu twende pamoja huko kwa kutumia hoja na dalili. Bila shaka zinapatikana kwenye kitabu cha mwongozo. Wa subhanallah, Allah ametakasika, hana kasoro, hana mapungufu, hana aibu ya kimaumbile au aibu yoyote ile katika nafsi yake, yuko safi. Wama ana minal mushrikin, kaambiwa mtume aseme kuambia watu, mimi si katika wanaomshirikisha Allah.
Kuna watu hawaridhiki na kuambiwa Mungu ni mmoja, wampwekeshe peke yake bila ya kumshirikisha. Hawaoni raha katika maisha yao mpaka wamshirikishe Allah. Wama aktharu nasi walau harasta bimuminin. Mtume kaambiwa kwenye sura hiyo hiyo, Suratu Yusuf, watu wengi hata hawa wanaojinasibisha na imani pia wanaoitwa Waislamu, wama aktharu nasi, hawakuwa wengi katika watu, walau harasta, hata kama wewe mtume utafanya pupa namna gani uwaongoze, wengi wanakuwa hawakubali kwenda kwenye lengo. Mahum bimuminin walau harasta, watu hawatoamini ile imani inayotakiwa hata ukafanya juhudi ya namna gani. Sasa kama mtume juhudi aliyoifanya na wengine kawakosa, hawakumkubali, wamemkataa, wamepingana naye na wakapigana naye. Kama mtume hakuweza kusema maneno aliyotumwa na Mola wake, watu wote wakamfahamu na wakamfuata, sisi inakuwa mimbabi aula, maana tuna mapungufu mengi na madhaifu mengi, hatuwezi kufanana na huyo mtume. Lakini nature ya watu wako hivyo, hata ukifanya pupa namna gani, watu wengi hawawezi kucope na imani, hawawi waumini. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 63 aya ya pili, hii itakuwa ni Suratul Jumua. Sura ya 63 aya ya pili, Allah amesema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Huwa, yeye Allah, alladhi, ndiye ambaye, ba'atha fil ummiyina rasula, ameteua kwenye jamii ya watu wajinga, watu wasio na kisomo, amemtoa hapo mtume. Yeye mwenyewe anaitwa an-nabiyul ummi. Na watu ambao alitumwa kwao pale kwao walipozaliwa walikuwa wanasifika kwa sifa hiyo, ummiyun. Ni watu ambao hawakuendekeza kisomo, hawakuwa sana na elimu pale. Kwa hiyo kwenye mji wa watu wanaoitwa ummiyun, Allah akapeleka mtume, yatlu alaihim ayatihi. Huyu mtume lengo lake kuu akawasomee wale watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim. Huyu mtume aliyepelekwa kwenye mji wa watu wasio na kisomo amepelekwa na lengo la kwamba awatakase. Walikuwa hawa watu wana bad behavior, wana tabia mbaya, si wastaarabu. Kwa hiyo yeye aje awatakase na yale ambayo yanawatia, yanawachafua. Wayuallimuhum, huyu mtume katumwa kwa watu hawa, si hawakusoma, yeye ndo awe mwalimu aje awasomeshe alkitaba walhikma, awasomeshe elimu zote ambazo zinafaa kwao kwa dunia yao na akhera yao. Imeitwa alkitab kwa sababu mwanzo wa elimu ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapa hakukuwekwa mgawanyo wa elimu kwamba aje awasomeshe wajue tauhidi peke yake au wajue Qur'ani peke yake au waweje. Ni elimu kwa ujumla. Aje aonyeshe msisitizo na umuhimu wa elimu, watu wasome. Hata aya za kwanza kabisa alizoshushiwa huyu mtume siku alipopewa utume zilikuwa zinahimiza hilo jambo la elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ilmu kwa ujumla. Kwa hiyo katika dira ya kazi yake huyu mtume ilikuwa ni hiyo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wake aya za Allah, Kwa nini akaambiwa awasomee? Katika sura ya 14 aya ya 4 Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo katika historia ya dunia hii, historia ya ulimwengu wa wanadamu, Allah anasema sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma, illa bilisani qaumihi, isipokuwa mtume huwa nampa mwongozo wangu, kitabu changu kwa lugha ya watu wake. Bilisani qaumi, lisani ni lugha. Mtume yoyote niliyemtuma katika historia ya wanadamu hapa duniani huwa ninawaletea viongozi. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye ni mjumbe wangu nimemtuma kwa watu wake, huwa ninampa ujumbe wangu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili awabainishie kile nilichokusudia. Kwa hiyo huyu mtume wetu ni Mwarabu, kapewa kitabu chake cha mwongozo kwa lugha ya Kiarabu. Watu ambao ataongea nao kwanza ni Waarabu wanaoishi nao. Mitume wengine wote waliotumwa nyuma walitumwa kwa kaumu zao, watu wao, kabila zao. Lakini mtume wetu huyu katumwa wa ulimwengu mzima. Sasa ulimwengu mzima hauongei Kiarabu wote, lakini kwa sababu pahala atakapopewa utume na pahala ambapo ataanza kuitekeleza kazi ya utume wanaishi watu wa lugha fulani, na yeye ndiyo lugha yake mama, lugha yake ya kuzaliwa. Anapopewa ujumbe hupewa kwa ile lugha ya pale, kile alichotumwa akifikishe, wakielewe waliokusudiwa. Sasa mtume Mwarabu kazaliwa Arabuni, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, anaongea kwanza na Waarabu, kwa sababu umekusudiwa ujumbe huu ufike dunia nzima, na dunia ina lugha tofauti, basi Waarabu wao ndo watakuwa masulu wa hii kazi. Sisi ambao Kiswahili, Kiarabu sio lugha yetu ya asili, tutakaposoma tukikwama tafsiri au maana ya neno, basi tukimpata Mwarabu atatuambia neno hili kwa mujibu wa lilivyotumika hapa lina maana fulani. Ndio ile liyubayina lahum, tutapata ufafanuzi. Sasa mtume huyu amepewa utume wakati ambao kwa mujibu wa wasomi wetu wa sasa wanauita ni dark ages, wakati wa ujahilia, wakati wa kiza. Dunia nzima haina ustaarabu. Akatumwa huyu aje alete mabadiliko. Kwa hiyo kaja na vision, halafu amepewa mission, halafu akagawa responsibilities, halafu akafanya majukumu yake kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo ndo lengo la kuletwa kwake, dira yake, mikakati aliyokuwa nayo, na kwa sababu anaamiliana na watu na watu wamegawika, wengine wataamini, wengine watakufuru. Allah alishamuandaa yeye, akamuandalia na mazingira ambayo atafanya kazi yake, japokuwa itakuwa ina ugumu kiasi fulani. Haiwezi kunyooka kwa sababu inafanyika kwenye mazingira ya ushindani, ya ukinzani, ya upinzani, uadui, kwa sababu hatuko wamoja. Minkum kafirun wa minkum mu'minun, wengine nyinyi mtakuwa makafiri, mtakufuru, japo nimekuumbeni, lakini mtasema hamunitambui kabisa. Na wako watu wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Wengine wanasema yupo, tunamtambua the creator, lakini hana muamala na sisi. Sisi tuko kivyetu, tuna mambo yetu, na yeye anashughulikia mambo yake mbinguni huko. Alimradi wako tofauti tofauti. Sasa katumwa mtume akiwa kapewa malengo ya kutumwa kwake. Yatlu alaihim ayatihi, kaletwa awasomee watu aya za Allah. Nyinyi ni viumbe na yupo muumbaji wenu, mnapaswa mumfahamu Na baada ya kumfahamu muumbaji wenu, mnabidi sasa muwe na utiifu kwake.